Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MWK TV, kwa mara nyingine tena nimekuja kukuletea habari zinazohusu wasanii. Kama unavyojua TV yetu tunakuletea habari moto moto za wasanii kutoka duniani kote, Afrika kote kote kote, tunakuletea habari ambazo zinahusu wasanii, nini wanachofanya, wanaendeleaje na mambo mengine. Na tunakuwa hatuangalii wasanii tu peke yao, bali tunakuwa tunaangalia watu maarufu wote duniani ambao wanakuwa wanajihusisha na mambo fulani fulani ambayo yatawafanya walimwengu watambue, binadamu tu watambue. Hivyo basi leo nitakwenda kukuletea habari za huyu mwanadada ambaye anaitwa Nicole Joyberry. Huyu mwanadada ni mjasiriamali ambaye anajihusisha na mambo mengi sana pale kwenye maisha yake, anajihusisha na vitu vingi sana ambavyo binadamu tuliweza kumfahamia eko. Ukiangalia na ni mdada fulani hivi ambaye ana shape fulani hivi, nakwambia yuko vizuri. Kitu ambacho muonekano wake kwanza tu niseme unamfanya awe maarufu, kila mtu akimwangalia, akiangalia picha zake anasema kweli hapa kuna mtu, kuna mdada amesimama. Basi leo naenda kukuletea maneno yake ambayo amekwenda kuyazungumza hivi karibuni, mpenzi mtazamaji, na nikukumbushe tu kwamba licha ya kuwa mjasiriamali, mwanadada huyu pia ni mwigizaji. Mambo yako hivi. Mwigizaji maarufu wa filamu nchini Tanzania Nicole Joyberry ameibua mjadala mkali mtandaoni baada ya kutoa kauli isiyo ya kawaida kuhusu ndoa. Mambo ni moto. Ametoa kauli sio ya kawaida. Ukisikia sio ya kawaida inamaanisha kwamba ni vitu ambavyo alivyoviongea binadamu walishtuka wakasema hichi ni kitu gani? Nicole amesema hapendi kabisa kuona mwanamke ajisifu au akijionyesha sana kuhusu maisha ya ndoa yake. Hapendagi. Unajua kuna zile mtu unaweza ukaamka asubuhi ukaingia mtandaoni, ukaingia Instagram, hizo popote pale, inategemea na mtandao upi ambao wewe unautumia, ukachukua simu yako, ukamchukua mume wako na wewe ukaunganisha picha, aiza ikawa ni picha ambayo mko pamoja, ukapost, afu ukaanza kuandika mume wangu nampenda, sijui nini, unajua zile kupost kwamba una mume, unaoonyesha ulimwengu una mume anakupenda hivi na vile, mambo mengi. Kitu kama hicho Nicole huwa hakipendi. Hapendi kabisa kuona mtu anajisifu kuhusu ndoa yake kupitia mitandao ya kijamii. Alisema hivi: mimi mtu akijisifu kuhusu ndoa yake huwa naenda kulike picha mbili za mume wake, basi ndoa yake ipo mashakani. Nitarudia hii. Amesema hivi: mimi mtu akijisifu kuhusu ndoa yake huwa naenda tu kulike picha mbili za mumewe, basi ndoa yake ipo mashakani. Jamani, nitawaelewesha hapa. Nicole amesema hivi: yeye akiona mtu anaposti picha akimsifia mume wake, yeye anaenda tu anatafuta picha za mume wake, nikimaanisha anaanza akatizama jina la, unajua mtu unamposti mume wako afu unamtag, anaanza akaingia kwenye account ya mume wako, akaenda aka like picha zake mbili tu za mume, basi ujue ndoa yako iko mashakani. Hapa anamaanisha kwamba yeye ni mwanamke mzuri, ana shape, anajiamini. So mume wako akiona like zake, bila shaka atamtafuta. Atamtafuta afanye naye mapenzi, kumaanisha akucheat. Hivyo anaonesha kwamba wewe ukifanya hivyo basi na yeye anaenda na like picha za mume wako, mume wako anamtafuta, wewe na ndoa yako inakuwa ndo hivyo tena. Aiza kama haikuisha utapambana nalo. Kauli hiyo, mpenzi mtazamaji, imepokewa kwa mitazamo tofauti kutoka kwa mashabiki, huku baadhi wakiona kama ni utani wa kawaida na wengine wakihisi ni dongo kali kwa wanawake wanaopenda kuonyesha ndoa zao mitandaoni. Wamoja walisema kwamba ni kawaida, unajua watu wanapenda kujifurahisha. Nicole anaweza kuwa amesema hivyo tu kwa kuchangamsha genge, si unajua tena wasanii wana mambo mengi. Wengine wakasema wala hata sio kuchangamsha wala sio utani, yupo serious kabisa. Hilo ni onyo, kwa sababu sio kila mtu anapenda kushare ndoa yake mitandaoni. Na wengine wanakuambia ndoa za mitandaoni huwa hazidumu. Unaonyesha ndoa yako, mpenzi wangu, sijui mume wangu, mume, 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 unakuwa unawakera. Kama wakumtafuta kwa njia hii ambayo Nicole atamtafuta, basi kuna wengine watamtafuta hata kwa njia ya kuwagombanisha ili muweze kuachana, wao kucheke, waone utaposti nini tena. Mambo yalikuwa kama hivyo, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa MWK. Sasa mimi nataka nikuulize wewe msikilizaji na mtazamaji wetu, una maoni gani? Je, ni kweli kuwa kuonesha sana ndoa yako kwenye mitandao kuna madhara au kunaweza kukaifanya ndoa kuwa hatarini?
Tuandikie kupitia ukurasa wetu na unaweza kushare, kucomment na kuweza kutuambia chochote wewe unaonaje hapo kwenye ukurasa wa comment. Tuambie kwamba mimi nikishare ndoa yangu kweli inaweza ikawa hatarini, aidha hamna, ni fashion tu kama fashion zingine. Unaweza ukashare na siku ya hatarini, inategemea na mahusiano yako, aidha inategemea na ndoa yako. Tuambie chochote mpenzi mtazamaji. Tuzidi kukuletea habari motomoto kutoka hapa na pale za wasanii, burudani na watu maarufu. Mimi ni mtangazaji wako Lady Sapna La Martine.
Kweli kweli